I think we started the game good with a high intensity. I'm happy with the result, the score, how they made tempo on the ball, but not 100% satisfied because we also made some mistakes, especially in building up the game. Maybe today we could afford this, but in next more difficult games it can cost us some goals and maybe points. So it was a good start, but still some things to work on.
For you, it's 2 weeks now to see the Simba. What's the strength and weakness so far when they take from their past coach?
Look, the weakness and the strength, that's something our opponents has to find out. We know it ourselves. We will not unveil it to everyone. I think they can make their homework and we will work on what we need. So I don't going to talk about what happens before, what will happen in the future. That's our work, our structure, and the opponent has to do his job to find out how we will play and how we will compete with them.
It's a small window now. It's a small window. Transfer small window now. We need another player of this window.
Look, first national team players, they were out until yesterday.
Yes.
So I didn't see them, only in the games of the national team. I will take a few more days to see them, maybe also a few games more, so I can make a good evaluation of everyone and the full squad, and then we will take decisions like a club. Not only me, but we will go into conversation with everyone and then make the good decision for the future.
If you have a chance to get another striker, what's it called? Do you need a player in the market?
I think I answered the question. We will make an evaluation in a few days after a few games, and then we will make the right decision for everyone.
Mwenyezi Mungu kwamba mechi kwanza imemalizika salama. Pili tumevuna tulichopanda kwa sababu timu hii tumekutana kwenye game tu. Yaani toka alipotokea mapumziko sisi hatuja train hata siku moja. Wachezaji wengine wametoka Mbeya, wametoka Morogoro, wengine tumekutana Dar es Salaam. Tumefanya preparation ya mechi ya asubuhi, yani tumefanya warm up asubuhi. Sasa unakuja unakutana na timu kama Simba imepata walimu wapya, imetrain vizuri, wako well organized na ukubwa wao wametumia, tulistahili, yani tumestahili kupata tulichopata.
Lakini kochi, pia tumeona ratiba ya FA ilitoka mapema na mkawa mmeshafahamu kwamba mnakutana na Simba. Ilikuwa nini ambapo imesababisha msifanye training mapema dhidi ya mchezo huu?
Mimi nasema unajua timu zetu hizi tena, timu za wananchi. Yaani kuna matatizo mengi katika timu za wananchi. Yaani kuipata tu timu yenyewe ni shughuli. Kwa hiyo kwanza tunashukuru ile kufika hapa na kucheza mechi na mechi kuisha salama.
Yeah. Na mipango yenu ni ipi kuelekea katika raundi ya pili ya ligi daraja la kwanza?
Ukiangalia katika standing timu haiko pabaya, iko katika nafasi ya 4. Timu iko katika nafasi ya 4. Ukiangalia anayeshika nafasi ya kwanza difference ya point 5 tu. Timu ina point 16, wamefungana timu hizi na point 16 na inaweza kufanya kitu kwa jinsi unaona timu inaweza ikafanya kitu. Ni muunganiko tu.
Asante kocha kwa.
Shukrani.
Leo hii mmevunja ule mwiko. Unatazamaje matokeo, unazungumzaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia matokeo mazuri. Naona wachezaji wenzangu kwa pamoja na benchi la ufundi wameona tatizo. Kwa hiyo leo kidogo tulikuwa tuko serious na mechi na ndio maana tumepata matokeo haya.
Ukiachana na mchezo wa leo, kuna michezo kadhaa iliko mbele yenu, lakini mchezo mkubwa kabisa ni ule wa tarehe 4 wa Simba na Yanga. Huwa ni joto la watani. Mchezo kama huu ama mkiwa mnaelekea katika mchezo kama huu, huwa nini hasa ambacho huwa unakifikiria?
Siwezi kufikiria kwa mchezo wa tarehe 4 kwa sababu kuna michezo bado mingi hapa kama mitatu. Kwa hiyo mpaka tumalize michezo mitatu ndio tunaweka akili katika mchezo mwingine unaofuata.
Huwa mchezo wa Simba na Yanga unauzungumziaje? Tukiacha hiyo michezo mitatu ambayo iko mbele yetu.
Lazima kwanza tucheze hii ndio tufikirie mchezo unaokuja.
Huna lolote kwa hilo?
Sina lolote. Kwa hiyo tutajipanga mpaka hiyo siku itakapofika, tutajua nini kina.
Ajibu. Nini hasa ambacho kimekuwa kigumu kwenu katika leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Alafu Simba ni timu kubwa, tumekuja kucheza tukiamini kabisa kwa kocha alivyotuweka sawa tunaweza kupata matokeo, lakini haijakuwa riziki yetu. Ndio maana matokeo yametokea haya, mpira wa matokeo matatu, lakini leo ilikuwa lazima matokeo mawili, leo mawili, draw au kufungwa mtu, lakini tokeo ni moja zaidi, ni mtu kutoka.
Ukiangalia mlivyocheza toka awali na mpaka mnamaliza mchezo hii leo, dakika 90 zinakamilika, hamjabadilika. Mlikuwa mnacheza vile vile toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Huo ni mfumo wa kocha. Kocha ndo alivyotuelekeza, na kwa sababu kama mwanzo nilivyosema ni kuheshimu timu tunaocheza nayo, tunaweza kucheza vile timu inataka.
Na kocha anavyotaka. Kwa hiyo tumeweza kucheza vizuri nadhani, lakini makosa kocha ataweza kurekebisha. Najua tupo kwenye ligi na kwenye ligi tunashika nafasi ya 4, hatuko nafasi mbaya sana. Kwa hiyo kocha atafanya marekebisho.
Nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulio, narudia, nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulioweka kwao, baadhi yao hutumia kama fimbo ya kuchapia sisi. Simba oye! Niwaambie wachezaji wote, Simba ni klabu kubwa kweli kweli, tena kubwa hasa, na hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi ninayoongoza mimi haitavumilia mchezaji yoyote asiyejua thamani ya Simba. Simba oye! Kuonyana sasa imetosha. Sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo na furaha sisi. Na ili furaha iwepo, lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu. Na katika hili hatutanii. Hatujali ukubwa wa jina la mchezaji yoyote, wala inasaidiaje timu. Nidhamu kwetu ni muhimu kama tunataka tufike malengo tuliyokusudia.
Waambie watu tunapenda chochote. Hiyo tu wenyewe.
Simba oye! Na hayo ndiyo yaliyotufanya bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, halafu tuvumilie?
Hatuwezi.
No, big no. Kuna usemi na nitanukuu, John Rawls aliwahi kusema, nitaanza kunukuu kwenye Kiingereza halafu baadaye nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili, lakini naomba muwe mtulivu tumsikilize huyu jamaa. Taanza kwa Kiingereza halafu nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili. Anasema, na I quote, "We choose which is worth suffering, either the pain of discipline or the pain of regret or disappointment," unquote. Kiswahili sasa. Hivyo hivyo Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Narudia, narudia. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu wa nidhamu au tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu, ya kwanza, au ya pili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba, siwezi kujitoa wala kuvumilia matokeo mabaya Kwa sababu ya mapungufu ya nidhamu. Na katika hili tutalisimamia kikamilifu kwenye gym, kwenye management na hata sisi ndani ya bodi. Nidhamu yetu ya viongozi ni silaha kuu ya kufikia malengo yetu. Na wasihi wanachama wenzangu, sote tusimamie hili, na tukiliweza hii klabu itakuwa mfano bora wa klabu za Afrika. Simba oye! This is Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wanachama wenzangu, mtaniwa radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu, na ndio siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Ndugu zangu wana Simba, pamoja na changamoto hizi, klabu yetu imeimarisha sana timu yake zake za vijana na wanawake, na sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Pamoja na hayo, tuna timu nzuri ya wanawake na tunazidi kuziimarisha, na niwahakikishie tutatumia nguvu kubwa kuzisapoti timu hizi. Naona klabu sasa imeajiri wajuzi wa mambo, na kwa kweli management yetu mpya chini ya Bwana Senzo imeanza vizuri, nampongeza sana, na sisi bodi tutaendelea kutoa miongozo sahihi ili waajiriwa wetu watupe kile tulichowaamini kutoka kwao. Na katika msimu huu wa ligi tutahakikisha tunachukua tena ubingwa ili tuje kuweka rekodi nyingine kwenye klabu bingwa Afrika. Na wahakikishia wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka. Tutarudia makosa, kwani wahenga walisema kosa ni kurudia kosa. Inshallah Mungu atubariki. Simba oye! This is seme nisiseme? Mheshimiwa mgeni rasmi, inshallah wiki hii tunaleta kocha mpya, kocha mwenye kiwango kinachostahili kufundisha mabingwa wa nchi hii. Sasa tunaleta kifaa. Wiki ijayo itatangaza rasmi ni nani na anatoka nchi gani. Tutafuatilia mitandao yetu ya Instagram na Facebook na Twitter, tutapata habari yote kamili. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru bodi ya wakurugenzi inayofanya nao kazi. Hawa ni watu makini na wananisaidia sana katika kutimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wao na mwekezaji ndani ya klabu hii. Ninawaomba tuendelee kusapoti club na tuendelee kushauri, lakini kwa zile zile njia zetu za kistaarabu tulizozoea. Kipekee nishukuru kwa dhati serikali yetu chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika serikali hii inatupa kila ushirikiano tunaohitaji kama klabu. Nimshukuru Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, sambamba na waziri wetu mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe, viongozi wote wa Baraza la Michezo nchini TFF na nyinyi wanachama kwa utulivu wenu na ushauri wenu mzuri mpaka hapa tumefika pamoja.
Rasmi wetu wa leo, Naibu Spika amedhihirisha wanasimba wake wa alfajiri ya leo alikuwa anaongoza msafara wa wabunge wenzio kwenda nchini Uganda, lakini ameahirisha safari hiyo muhimu baada ya kupokea mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi. Umeonyesha heshima kwetu,
Asante mama.
lakini umeonyesha mapenzi yako ya dhati kwa Simba Sports Club. Asante sana mheshimiwa, na kwa niaba ya wanasimba, wanachama, mashabiki, tunakushukuru sana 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 kuja kwako leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV